Bwana Yesu asifiwe sana. Damu ilikuwa inatafutwa kama jinsi ambavyo nimekuambia, damu is a medium of exchange. Leo hii tunatumia fedha. Hata leo hii umekuja na sadaka ya fedha kanisa. Bwana asifiwe. Kwa sababu tunaishi katika ulimwengu wa fedha, lakini katika ulimwengu wa roho hatutumii fedha, tunatumia damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Mungu akatupa damu ya Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Na ndio maana hata wachawi wanatumia damu za mbuzi, damu za ng'ombe, wakati mwingine tena damu za watu, lakini wao wamepewa damu ya Yesu. Na hapa Mungu utaona kwenye kitabu cha Kutoka, Mungu anataka kuwatoa wana wa Israeli, na anavyowatoa anawatoa kwa namna ya damu. Na hapa kulikuwa na miungu. Wana wa Israeli walikuwa na miungu mingi, hawakuwa na Mungu mmoja. Yamkini Farao alikuwa anamshangaa Musa. Musa anatuambia Mungu gani? Kwa sababu Wamisri walikuwa na miungu mingi. Na ndio maana katika kila pigo, katika yale mapigo 10, Mungu alikuwa anaonyesha uwezo wake na nguvu zake, ya kwamba hii miungu yote Farao uliyokuwa nayo, nataka nikuonyeshe jeuri yangu. Ndio maana Mungu anamwambia Musa, nitaufanya moyo wake kuwa mgumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ili aanze kupiga Mungu mmoja baada ya mwingine. Na kushangaa wewe unaogopa wachawi hapa Tanga. Haleluya. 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 Sema amina. Sema amina. Mto Naili ulikuwa ni Mungu. Mto Naili ulikuwa ni Mungu. Na Wamisri walikuwa wanaabudu. Na ndio maana Mungu akaugeuza ule mto kuwa maji, kuwa damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu akageuza pigo la kwanza. Farao akasema hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamisri walikuwa wanaabudu vyura. Chura alikuwa ni mungu wao. Na ndio maana Mungu akaleta vyura vingi, na vile vyura vikafa, akaviua. Misri yote ikawa inanuka. Haya, kama ni Mungu, kaeni na hiyo harufu sasa. Farao akasema hapana, hawaendi mahala kokote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Walikuwa wanaabudu Mungu wa hali ya hewa. Walikuwa na Mungu wa hali ya hewa. Na ndio maana Mungu akaleta pigo la inzi. Bwana asifiwe sana. Lakini bado Farao akasema hapana, hawa watu hawaendi kokote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. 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 Walikuwa na Mungu mwingine ambaye anaitwa Typhon. Huyu ni Mungu, alikuwa ni Mungu ambaye anatakiwa wazuie watu wasiweze kupata majipu, na ndio maana wakapigwa na majipu. Mungu alikuwa anajaribu kuonyesha nguvu yake na akaufanya moyo wake kuwa mgumu kwa Farao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sijui ni Farao gani ambaye umeingia naye 2026. Lakini nataka nikwambie mchana wa leo ya kwamba yuko Mungu ambaye ni zaidi ya huyo Farao ambaye anayatisha na kuyatetemesha maisha yako.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Maombi yangu, Farao baba yako akaangushwe chini katika jina la Yesu. Mchana wa leo ni maombi yangu, Farao wa mama yako akaangushwe chini katika jina la Yesu. Yule ambaye amesema ya kwamba hutaenda mbali mwaka huu, utaenda mbali sana katika jina la Yesu. Kwa maana tunaye Mungu tunayemtegemea. Ukiliita jina lake hakika anatenda. Tunaye Mungu ambaye sio kiziwi. Mungu wetu ni Mungu anayesikia. Tunaye Mungu ambaye Mungu huyu Na ndio maana ni muhimu jifunze kuitumia damu ya Yesu. Itumie kwenye mambo yako. Iite damu ya Yesu kazini kwako. Iite damu ya Yesu unapolala. Iachilie damu ya Yesu kwenye mazingira ya nyumba yako. Itumie damu ya Yesu. Iombe damu ya Yesu. Shiriki meza ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hii damu ina nguvu. Hii damu ina nguvu. Haikumwagika bure msalabani. Ilimwagika kwa ajili ya usalama wako. Ilimwagika kwa ajili ya ukombozi wako. Sikiliza nikwambie, kuna vitu ambavyo damu ya Yesu inafanya. Kuna vitu, kazi ya kwanza ambavyo damu ya Yesu inafanya. Moja ya kitu damu ya Yesu inafanya ni kwa ajili ya ukombozi wetu. Damu ya Yesu haikumwagika tu msalabani bure. Damu ya Yesu ilimwagika msalabani kwa ajili ya ukombozi wako. Waefeso 1 mlango wa 7 anasema katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha wa dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Barikiwe sana. Haleluya. Kwa tunao ukombozi. Na unapozungumza ukombozi maana ni kununua tena. Kama jinsi nilivyosema, kuna kitu kimepotea, kuna kitu hauna, kuna afya imepotea, kuna hali ya kiuchumi imepotea. Iko damu ya Yesu. Unaitia damu ya Yesu kwenye biashara kwa ajili ya ukombozi wetu. You have to know how God operate.